Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Leo ni Young Africans Yanga wakikabiliana na Mwadui FC kutoka Kishapu, Shinyanga, Tanzania. Na hii ni Vodacom Premier League 2019-20. Shabiki maarufu sana, mashallah, dunia imelainishwa, amekuja kulainisha maisha hapa. Asante, maridadi kwelikweli. Maisha anataka nini bwana? Mrimbwende, hili jambo la maana kweli amefanya James Ngazi. Wote wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. 65 wote wameshuka dimbani mara 35. Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Kocha Munene Halid Adam Lukemel, kocha mkuu wa Young Africans. Vijana wa Mwadui ndo hao nao wanaelekea uwanjani dhidi ya Yanga. Mwamuzi wa mpambano huu akiwa ametulia tuli. Ukiangalia kikosi cha Yanga, jeshi hilo chini ya kocha Lukemel, David Ndama Molinga na Ditram Adrian Nchimbi watakuwa wanaongoza mashambulizi. Mwadui Football Club chini ya kocha Halid Adam, kocha Chibonge, Venance Ludovic na Rafael Aluba wako kule mbele. Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Mwadui FC. Nani kuchukua alama tatu? Acha tuone. Jaribu kwenda sasa Mwadui FC, Rafael Aluba achamwekea katika nafasi ile Kiango. Mwamuzi asema hakuna, twende. Wallace Kiango aliingiza Halid Adam kalalama kwelikweli, vipi? Acha tuone sasa. Adeyum Saleh anaweka ndani kule, goalkeeper amekwenda maboya. Vya goalkeeper Adeyum aliweka ndani. Ditram Adrian Nchimbi, pasi nzuri sasa, Kaseke anamkia katika njia, huyu ni Ditram Nchimbi, weka out katika nafasi ile. Oh, cheza goalkeeper Mbisa. Kevin Patrick Yondan, David Ndama Molinga, Adeyum weka cross ndani kule katika nafasi, alimimina nzuri kweli kweli. Namna gani mjomba Mrisho Alfani anko ankali anko si Agostino amecheza fupi ile, lakini mwamuzi anasema amechezewa fao yeye. Molinga anauliza nini? Sijafanya kitu. Kwambia mwamuzi vipi? Alimwekea konga lile, alimdisturb katika heka heka za Venance Ludovic. Anajaribu kuingia tena, Venance Ludovic ndani. Oh, Venance Ludovic kona, aliambamba Venance Ludovic ndani ya penalty area, huyo akauchopu. Maridadi kweli kweli. Mwadui FC, acha tuone. Wekwa kona ndani kule, Metacha na ucheza Frank John Magingi jaribu kuizungusha na kata mashuti ambayo anatoka kwa Faisal na Stan Faisal, cheza goalkeeper Mbisa, corner kick. Ameachia bunduki kubwa kweli kweli Faisal Salum. Angalia geuka yake ya kiviwango kweli kweli. Nice turn Faisal Salum Feitoto Abdallah akanyunyiza pilipili kwa goalkeeper Musa Mbisa, akadive na kucheza uzuri. Ngasa Mrisho kawekwea tena ile sadaka. Mrisho Alfani Ngasa weka ndani kule katika nafasi. Oh! Bao kwa Young Africans. Faisal Salum Feitoto Abdallah. Papatu papatu.
Ishwa na Feisal Salum Feitoto Abdallah, sekunde chache tu baada ya kujaribu kwa shuti kali, hatimaye anafanya kitu, amewekewa sadaka ile. Mrisho Ngassa akaingiza, Faisal ameenda kugonga tu kwa mguu wake ule, kama anapiga pedali kwenye baiskeli. Goalkeeper anashangaa, bila shaka hakuwa na cha kufanya cha zaidi kwamba tumwachie Mungu kwa kilichotokea. Feisal Salum, Gerard Matias Mdam, Wallace Kiango anaiomba tena Rafael Aruba, Wallace Kiango katika nafasi, mwamuzi anasema ni offside. Ilikuwa ni 1-2, alikuwa amezidi Wallace Kiango, hata hivyo alipiga nje pia. Mrisho Ngassa ameshakosa Ditram. Faisal Salum anamsetea katika nafasi, Deus Kaseke anapiga nje ya lango. Frank John alifanya kosa, Ditram akamweka kwa Faisal Salum, taka kuikata ile Deus Kaseke. Rafael Aluba sasa, Wallace Kiango, Rafael Aluba cheza goalkeeper, Tacha Boniface Mnata. Wallace Kiango alimwekea Rafael Aluba shuti lile la chini chini, dhibiti vyema kabisa goalkeeper Metacha Mnata. Adeyum nagonga mtambao wa panya, piga vizuri kweli kweli, meenda kula besela. Metacha Boniface Faisal, mwamuzi asema ni foul, elekezwe Yanga. Frank John Magingi ndo amechezewa na Faisal Salum. Daluga juu, Frank John analazimisha ndani kule katika nafasi, Rafael Aluba vigugumizi keke miguuni. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Bao la Faisal Salum Fei Toto Abdallah linawapeleka Yanga vyumani kule, wakitoka kifua mbele. Mwadui FC hawajapata kitu. Mwamuzi anasema mbungi ianze uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Yanga 1 Mwadui FC 0. Bao la Faisal Salum Fei Toto Abdallah dakika ya 27 kipindi cha kwanza. Mrisho Alfani Ngassa Anko Mbisa anacheza uzuri kwa Venance Ludovic alimwekea Gerard Matias, alikunguta mkwaju ambao umekwenda nje, ali manusura nafasi ni offside kwa mujibu wa line 1 Arnold Bugaldo. Mrisho Ngassa, Ngassa Mrisho bado anapambana, anamwekea kule Faisal Salum anakunguta hizi siku hizi. Goal ni kona, corner kick. Mrisho Alfani Ngassa Anko kwenda kumgonga mlinzi yule Frank John Magingi. Yahya Mbegu anamwekea pasi nzuri sasa Omari Abdallah Daga. Daga ameshampunguza Omari Abdallah, amewafinya tena, jaribu kuingiza ndani kule katika nafasi. Oh, bao la kwanza, bonge la mkuki linapigwa na Yahya Mbegu. Mwadui Football Club wana level scoreboard wakiandika bao la kusawazisha. Venance Ludovic Kwenda kumpongeza kijana Yahya Mbegu ambaye ameachia mkuki mmoja hivyo akigaidiwa chini chini, hakuwa na cha kufanya. Hebu tazama hii, look at this. Dagashengo kama anapiga kafinya, wakafinyika. Yahya Mbegu akutana na semi volley, mpira hujatua kwenye nyasi, akapiga mkwaju ule, kukawa na slight deflection kutoka kwa Lamine Moro, akaambia ametacha daka, akaambia kaka sifiki pale, tumwachie Mungu. Swaiba Gerard Matias Mbegu, Venance Ludovic, Rafael Aluba nje, asalala ndani ya jicho la mwananchi. Rafael Aluba kwa amemaliza kazi, lakini amepiga nje. Molinga anatoka na Ngasa anatoka, anaingia Eric Kabamba na Yipe Nyamie Gisle. Yipe Gisle anachukua nafasi ya David Ndama, mtoto ya ng'ombe Molinga, wakati naye Ngasa anatoka. Wenye mpira wao wanasema mambo bado kabisa. Kuna mtu anakufa hapa. Sasa ni nani? Anatoka Rafael Aluba, Enoch Jana anaingia. Yipe Nyamie, jicho la miraba minne. Atafanya nini Yipe? Anataka kulazimisha vitu. Ah, maridadi kweli kweli. Halfan Baruk kakutana na chuma kikoli moto. Kama anapiga kamfinya kalamba nyasi, huyo ndo Yipe bwana. Mariha hiyo hapo. Oh! Nani akasema Yipe hawezi kufinya? Kakwambia nani? Asante mzee wa Uyoa. Yipe marhaba Ali Habib. Ah! Akakanyaga mpira kabisa ila hajaupanda kama yule mwingine. Inamiminwa ndani kule nyepesi kweli kweli. Kashamwekea tena. Eric weka ndani kule, cheza goalkeeper Musa Mbisa, kibendera kipo juu. Hiyo hapo Eric Kabamba. Eric Kabamba na mguu wake wa kushoto ameswitch vizuri kabisa. Duma ashindwe yeye. Kuna pasi ushindwe wewe. Katika nafasi Yipe Gisla amempindua mtu. Yahya Mbegu anaondosha. Yipe leo wa moto. Cha pasi nzuri sana anaiomba tena Yipe Gisle Nyamie. Yipe weka cross nzuri sasa Eric Kabamba. Atambamba mtu. Kabamba atambamba mtu. Kevin Patrick Yondan. Mwamuzi anasema ni foul, eneo zuri na anajisearch. Omar Abdallah Daga anaonywa hapa kwa kadi ya njano. Yondan anataka kumgeuka pale pale alipo. Yondan anakwenda bench. Abdulaziz Makame anaingia, lakini pia namuona Patrick Sibomana, Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. GSM ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuisaidia Yanga na bila shaka anachangia mpira wa Tanzania. Wanatoa mpunga mwingi, mshahara na vitu vingine vingi. Patrick Sibomana katika nafasi kule, Faisal offside. Patrick Sibomana akichukua nafasi ya Ditram Nchimbi. Abdulaziz Makame Bui weka pasi tamu, pasi tamu kolea. Sasa ni Deus Kaseke Mwamba. Deus Kaseke cheza goalkeeper. Oh, anacheza tena. Deus Kaseke alipiga shuti kali kweli kweli, mbombo ngafu. Mbombo ngafu na loli. Kazi ngumu kweli kweli. Musa Chambenga amekutana na mguu wa mtu, mguu shingo. Deus Kaseke sasa anaficha mpira ule. Deus Kaseke amkanyagia vizuri sasa. Paul Godfrey Boxer yupo chini, mchezaji wa Mwadui FC. Mwamuzi anasimamisha mpambano. Venance Ludovic alikuwa anajaribu kwenda. Venance Ludovic Kushani zile, yupo kimya. Marhaba, marhaba, marhaba. Huyu bwana anaitwa Mark Yanga. Amerithi mikoba ya marehemu Ali Yanga, na alikuwa na mapigo ya namna hii. Watoto hao ni wananchi. Bwana mkubwa kibingwa kabisa, kikuna kidevu, haki yake pembeni pale pana ua la dunia. Shehe, utafanyaje? Ni mrushaji mzuri sana mpira hii. Deus Kaseke cha control Deus. Hamza sema ni corner kick. Yipa alimsetia, anaweka kona nzuri kabisa ile. Abdulaziz Makame, hiyo hapo. Kaseke amekutana nao tu kwa bahati mbaya bila shaka, na kama aliuona akashindwa control. Mara Abdallah anajaribu kuingia sasa, Daga Shenko ndani ya penalty area. Daga weka V, nafasi nzuri kweli kweli, ataua, weka mkwaju kule nyingine tena. Wale si vipi, fasta fasta alikuwa ameingia Daga Shenko. Wallace Kiango alipata nafasi ya kuua. Metacha Boniface akacheza vizuri kabisa, roho ilikuwa juu. Gerard Matias bila shaka anatakiwa kutoka na anajivuta, ameingia nyota mwingine Kapolo, na pia ameingia Merikiad Mazela. Gerard Matias ametoka. Paul Godfrey anawekea Yipe Gisle Nyamie. Yipe sasa, oh, anamfinya hata akamwambia njoo kama kutamu, lakini nakataliwa. Anatoa raha hapa Yipe Gisle Nyamie, yuko chini Yahya Mbegu. Dakika 5 zimeongezwa. Yipe amemfinya mtu kama anapiga, lakini cross yake ile haikuwa na matunda. Kadi ya njano Paul Godfrey Nyang'anya. Watu wakiangalia kabumbu hapa, wengine wakifuatilia kupitia Azam Sports 2. Enoch Ja poteza Abdulaziz Makama na kata umeme, weka kibao kata kile, ni offside. Lawena Nsonda anasema goli lipo hapa, mzee wa Makongorosi Chunya. Goli lipo kweli, yeye anashabikia Yanga, anasema Yanga wanashinda mechi hii kweli. Mwadui hao wanajaribu kuingia. Enoch Ja wamekoswa wao. Wakati anasema lipo, mbona kama mwananchi amenusurika hapa. Mwamuzi amemaliza pambano, alama 1-1 kwa timu zote mbili. Ulala, alama 1 kwa Yanga, alama 1 kwa FC. Yipe Gisle Nyamia akishindwa kuipatia timu yake ushindi. Feisal Salum alikuwa kwanza kufunga bao, lakini akasawazisha kwa shuti kali Yahya Mbegu, wakati goalkeeper Musa Mbisa akipiga dua. Katika dakika 90 ambazo zimemalizika kwa sare ya bao 1-1. Uwiano wa takwimu mashuti ambao amelenga lango, shot on target 6-4, yaliyokwenda nje ya lango 6-6, kona ni 8-5, fouls 13-22, offside 8-4, kadi za njano ni 1-1, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa kabumbu, ball possession asilimia 52 dhidi ya 48 za Mwadui FC, 1-1. Full time VPL, Yanga 1 Mwadui 1. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo.